Hello, habari. Hii ni Ather TV tena. Tafadhali subscribe na pia ikitokea alama ya kengele hembu ibonyeze ili uwe wa kwanza kupata video zetu zote tunazoziweka hapa Ather TV. Na pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook and Twitter kwa jina hilo hilo la Ather TV. Ather TV, the home of everything.
Tatizo lilionekana ni ini. Kwa baada ya kuacha kutumia kunywa pombe, ndo hali ikaanza kuonekana ya kuvimba tumbo. Na tukaenda hospitali nikaambiwa ini langu kubwa. Imebadilika kule kule, sijui maradhi tu, kwa sababu toka nimetoka soba mpaka hapa kwa mama nimefika sasa hivi nina mwezi mmoja na nimetokea hospitali. Sasa kwa hiyo nilikopo kule kule soba ni maradhi tu. Tumbo linajaa, tumbo, miguu inajaa, sijisikia mwakula, ikaja kuwa najisikia mwakula lakini tumbo linajaa. Nikila kidogo tu tumbo linawamba, kulala shida siwezi, mbavu zinauma. Alinieleza ini langu ni kubwa. Kwa hiyo ningehitajika ni kwa lilivyokuwa kubwa, sijui lina shida gani tena nyingine. Kidokta zaidi wanajua wenyewe kwamba ini langu lingepandikizwa. Na hapa Muhimbili kwamba tatizo lilionekana ni ini. Kwa baada ya kuacha kutumia kunywa pombe, ndo hali ikaanza kuonekana ya kuvimba tumbo. Na tukaenda hospitali nikaambiwa ini langu kubwa. Imebadilika kule kule, sijui maradhi tu, kwa sababu toka nimetoka soba mpaka hapa kwa mama nimefika sasa hivi nina mwezi mmoja na nimetokea hospitali. Sasa kwa hiyo nilikopo kule kule soba ni maradhi tu. Tumbo linajaa, tumbo, miguu inajaa, sijisikia mwakula, ikaja kuwa najisikia mwakula lakini tumbo linajaa. Nikila kidogo tu tumbo linawamba, kulala shida siwezi, mbavu zinauma. Alinieleza ini langu ni kubwa. Kwa hiyo ningehitajika ni kwa lilivyokuwa kubwa, sijui lina shida gani tena nyingine. Kidokta zaidi wanajua wenyewe kwamba ini langu lingepandikizwa. Na hapa Muhimbili kwamba tatizo lilionekana ni ini. Kwa baada ya kuacha kutumia kunywa pombe, ndo hali ikaanza kuonekana ya kuvimba tumbo. Na tukaenda hospitali nikaambiwa ini langu kubwa. Imebadilika kule kule, sijui maradhi tu, kwa sababu toka nimetoka soba mpaka hapa kwa mama nimefika sasa hivi nina mwezi mmoja na nimetokea hospitali. Sasa kwa hiyo nilikopo kule kule soba ni maradhi tu. Tumbo linajaa, tumbo, miguu inajaa, sijisikia mwakula, ikaja kuwa najisikia mwakula lakini tumbo linajaa. Nikila kidogo tu tumbo linawamba, kulala shida siwezi, mbavu zinauma. Alinieleza ini langu ni kubwa. Kwa hiyo ningehitajika ni kwa lilivyokuwa kubwa, sijui lina shida gani tena nyingine. Kidokta zaidi wanajua wenyewe kwamba ini langu lingepandikizwa. Na hapa Muhimbili kwamba.